Samahani mpenzi wangu, najua nimechelewa na kilichonichelewesha nilikuwa na vikazi kidogo nyumbani. Si unajua niko peke yangu sasa hivi eh?
Usijali, hujachelewa sana, kidogo tu.
Ah, vipi lakini mambo mengine fresh?
Wako poa, sijui wewe huko.
Ah, ratiba sasa hivi kidogo zimebadilika. Pale nyumbani sasa hivi waga nashinda peke yangu, kwa hiyo kunakuwa kuna vikazi vya hapa na pale. Isitoshe kaka anashinda kazini, si umeelewa? Kwa hiyo unisamehe mpenzi wangu.
Sawa, usijali.
Ah, okay. Nipe story.
Vipi hiyo pete?
Kumbe unaizungumzia hii? Ah, hii sikupe shida. Hii pete acha nikueleze tu kwa ufupi kidogo. Ni kwamba hii mimi niliachiwa na babu yangu. Babu yangu aliachiwa pia na babu yangu pia. Kwa hiyo hii imekuwa kama ni desturi yetu katika ukoo, tunarithishana vizazi hadi kizazi. Kwa hiyo hata na watoto wangu pia watakuja kulisi hii pete. Kwa hiyo hata isikuumize sana kichwa. Ni ya kawaida tu.
Hivi ushawahi kuivua?
Kuvua oga tuvui. Ila achana nayo. Itakuumiza tu kichwa. Ni ya kawaida tu. Haina maana sana. Sawa.
Hamna, nimeulizia tu. Maana kila nikikutana na wewe lazima hiyo pete nikuone nayo.
Basi nafikiri tutaonana wakati mwingine sababu muda huu nafu leo atakuwa amesharudi sasa hivi. Acha tu nimwahi. Sawa.
Sawa, usijali, tutaonana siku nyingine.
Ah, sawa, nakupenda.
Nakupenda pia. Vipi? Mbona mpaka sasa hivi hakuna kitu kinachoendelea? Hamna, ndo nafanya mchakato huo. Ndo nafanya iwe hivyo, inabidi mnipe muda. Muda? Na hili swala tumekuachia wewe ulifanikishe. Sawa, nimekuelewa.
Ah, kaka. Uko unatoka nini?
Eh, nilikuwa natoka. Na wewe unatoka wapi?
Ah, nilikuwa kwa rafiki yangu pale juu pale. Kule kwa kina Hamisi kule, kwa kina Hamisi.
Hivi Gabu, unaniongopea mpaka mimi, si ndio?
Amna, nilikuwa kwa kina Hamisi kweli, kwa kina Hamisi kule juu ndo nilipokuwa.
Hivi unajua kwamba mimi sijui kinachoendelea? Si ndio? Au nafikiri mimi sijakuona? Ah, yule mdada ulisimama naye pale ni nani?
Yule pale nilipotoka kina Hamisi, Hamisi yule nilosoma naye chuo na yule mdada pia naye tumesoma wote chuo. Kwa hiyo nilikutana naye pale ndo tukawa tunapiga story za kawaida tu kaka, hamna chochote, hamna chochote. Yule ni rafiki yangu pia naye.
Gabu, tambua fika umri uliokuwa nao, sawa, hautakiwi uwe na mpenzi wala mwanamke yoyote. Alafu Gabu, na pia natakiwa ujue kwamba hapo ulipo umebeba hadhina ya familia nzima. Gabu, mimi ni mtu mzima, nina akili timamu na nimesha kuona, sawa, na ukaaji ule uliokuwa umekaa na mazingira yale, alafu unanidanganya sio rafiki yangu, sio mke wangu, sio nani. Oya, ukitaka kuiharibu familia hii utaiharibu wewe, na wewe ndio umebeba hadhina nzima ya familia. Shauri yako.
Wewe ndio kweli. Hii familia hii wewe ndio utakayeharibu.
Mbona mpaka sasa hujakamilisha kazi uliopewa, ile hali ya kuwa kila mtu anakutegemea wewe?
Wewe inakuhusu. Hii kazi nimepewa mimi, umepewa wewe. Alafu mbona unaniingilia sana kwenye kazi zangu?
Sio kwamba nakuingilia, nakuambia hivyo kwa sababu kila mtu anakutegemea wewe.
Hayakuhusu. Kazi nimepewa mimi, sio wewe. Naomba uniache nifanye kazi yangu.
Sawa.
Gabu.
Kumbe bro, vipi?
Yaani umelala mwenyewe umejiachia hapo gwadu, eh?
Nilikuwa nimepumzika kidogo, si unajua jua lilikuwa kali kali.
Gabu. Nimekuletea mgeni hapa. Huyu ni shemeji yako, mke wangu mtarajiwa kwa siku hizi za karibuni. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa na umheshimu kama shemeji yako. Vipi? Mbona kama una mawazo?
Samahani, tunaweza tukaongea pembeni kidogo?
Yeah, sawa, haina shida. Sasa baby, acha niongee na ndugu yangu mara moja. Unaweza ukaketi hapo ukapumzika.
Sawa, hamna shida.
Haya, sawa. Pole pole.
Ha?
Nini unataka kuniambia?
Kaka, mimi nimekatazwa kuhusu kujihusisha na mahusiano na kuwa na mwanamke wa kimahusiano kimapenzi. Vipi kuhusu wewe?
Gabu,
Kwani ulikuwepo hapa muda mrefu? Mbona nimepita sijakuona hapa?
Lazima usinione kwa sababu una mawazo sana.
Mbona mimi sina mawazo?
Nakujua.
Unajua nini kuhusu mimi?
Kuna watu wabaya wanakufuatilia. Na mimi nipo kwa ajili yako kwa sababu nakupenda.
Watu wabaya?
Ni wakina nani hao ambao unasema hao ni watu wabaya?
Na pia wanaitaka hiyo pete uliyoivaa, kwa sababu hiyo ni hazina uliyoachiwa na babu yako.
Unanichanganya. Wewe umewezaje kuyajua haya yote? Ni kweli mimi nina hazina ya familia. Umeyajuaje haya yote?
Mimi ni jini.
Wewe ni jini? Jini? Jini kivipi yani?
Nilitumwa kuja kuchukua hiyo pete, lakini nimeona bora nikusaidie wewe kuliko kuchukua hiyo hazina ili kuipeleka ujinini. Lakini kwa sababu nakupenda, nataka nikusaidie kwa hilo.
Sasa utanisaidiaje katika hili?
Hilo niachie mimi, nitajua la kufanya. Wewe nenda.
Umenitia nini?
Nimekutia nini? Hivi wewe mbona unapenda kuingia kwenye kazi zangu? Na pale nyumbani unaenda kufuata nini?
Fanya ufanyavyo, lakini lazima ile hazina niipate.
Ile hazina huwezi kuipata. Sasa basi, naona unapenda sana kunifuatilia. Unachokitafuta utakipata. Yule mtu mbaya aliyekuwa anakufuatilia nilishamuua.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa tatizo litakuwa limeisha kabisa?
Tatizo bado, lakini mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega.
Sawa. Tunafanyaje sasa?
Mimi nataka nikusaidie. Nataka niingie kwenye hiyo pete.
Utawezaje kuingia humu?
Hilo niachie mimi.